Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa Tundu Antipas Lissu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti kaka yangu John Heche, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar baba yangu Saidi Mzee Saidi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara, Waheshimiwa wajumbe waalikwa, assalamu alaikum. Kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya kihistoria ndani ya chama hichi. Kwa upande wangu, kwa heshima kubwa ambayo nimepatiwa na chama, kwa kupewa dhamana ambayo sikuitarajia, huku nikiamini kwamba walionipa dhamana wanaamini kwamba ninaweza kuifanyia kazi kwa mashirikiano yao na juhudi zao, na kwa pamoja tunaweza tukasonga mbele. Lakini pili ni kwamba nichukue fursa ya kipekee kabisa kuwashukuru wazazi wangu ambao siku nilipowaambia kwamba nimeamua kujiunga na Chadema hawakuniwekea pingamizi ya aina yoyote, wakanikubalia, wakanambia nenda mwanangu au mwanetu, kaendeleze mapambano. Mimi kihistoria kwa ufupi sana, sikutokea Chadema moja kwa moja. Awali nilikuwa ni mwanachama wa chama cha Wananchi CUF, lakini kundi kubwa lilipohamia ACT, wengine wakabaki CUF na wakaenda vyama vingine. Kwangu mimi niliamini kwa kuwa nilikuwa nikifuatia tangu awali, naifuatilia Chadema, harakati zake, viongozi wake, misimamo yake, niliamini kabisa kwamba Chadema ndio jukwaa sahihi kabisa la kuweza kufanya siasa kwa upande wangu. Niliamini hivyo wakati huo, ninaamini sasa, na ninaamini kwa baadaye yetu pia. Huo ndo kweli sahihi, kama ambavyo mmeweza kuthibitishiwa na wajumbe wasimamizi wa uchaguzi, namna ambavyo chama hichi kilivyo katika misingi ya kidemokrasia na huwezi kulinganisha na chama chingine chochote Tanzania. Lakini pia nitakuwa mtovu wa shukurani nikiwa sijamshukuru kaka yangu, mlezi wangu, kiongozi wangu, mshauri wangu, naibu katibu mkuu Zanzibar aliyemaliza muda wake, ambaye ni mtu wa kwanza kabisa nilisubutu kumpigia simu nikamwomba anipe mwelekeo ni vipi ninaweza nikajiunga Chadema, na alifanya hivyo. Akanikutanisha na mwenyekiti, makamu mwenyekiti kwa wakati ule mwenyekiti wa kanda, naye akanipokea kwa kushirikiana na viongozi wengine wa Zanzibar, nikaweza kuwa mwanachama wa chama hichi. Na mwaka 2020, mwaka ambao nilijiunga na chama, mwaka huo huo viongozi wangu waliniamini, wakanipigania, wakanipa fursa, nikapeperusha bendera jimbo la Nungwi na nikawa ni mgombea wa ubunge jimbo la Nungwi mwaka 2020 katika uchaguzi ambao ulivurugwa kwa kiasi kikubwa sana. Tumaini langu lipo Chadema, matumaini ya Watanzania tunasema hapo Chadema, na hiyo ndiyo imani yetu. Tunapoizungumzia Tanzania, haituizungumzii Tanganyika peke yake, tunaizungumzia na Zanzibar. Usajili wa vyama haukamiliki kama upande wa pili hakujatimia vigezo vile vile vya kisheria au vya kitaratibu. Ninaomba viongozi wangu meza kuu, ni wakati wa kuiangalia Zanzibar kwa macho mawili. Ni wakati wa kukijenga chama kwa nguvu kubwa. Ni wakati wa kufanya mabadiliko makubwa Zanzibar ya kuhakikisha kwamba Chadema inashika nguvu na kinakuwa chama kikuu cha upinzani kama vile ambavyo tumechukua juhudi zetu kukikuza Chadema kwa upande wa Tanganyika. Baada ya hayo, niwashukuru wanachama wenzangu wanaotoka Zanzibar kwa ujumla wao wote, kanda ya Unguja na kanda ya Pemba. Tumekuwa tukikutana maeneo tofauti tofauti, lakini wamekuwa wakionesha ushirikiano mkubwa kwangu. Lakini pia makatibu wenzangu wa kanda, katika kipindi chote ambacho nimekuwa katibu wa kanda cha miaka karibu 4 mpaka 5, muda wote wamekuwa wakinipa ushirikiano mkubwa, uzoefu pamoja na mwelekeo na ushauri, na hadi nimefikia hapa leo hii chama kuniamini, kunipa nafasi kubwa kama hii ambayo nilikuwa nikiota siku moja naweza nikafika, na naamini kwamba nilikuwa naweza nikafika, lakini Mwenyezi Mungu ndio ambaye anajua hatima ya kila binadamu. Kwa kuwa tupo hapa kwa muda karibu siku mbili na tumekesha, nisingependa kuzungumza sana. Mwisho kabisa niseme tu kwamba ninawashukuru wajumbe wa Baraza Kuu kwa kunithibitisha na kuamini kwamba kazi niliyopewa ninaweza kuitenda. Ninawaomba tushirikiane. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, natakia jioni njema.